Wakaazi wa eneo la Tigania Magharibi wanaoishi kando ya msitu wa Nyambene wanalalamikia ukataji wa miti kwenye msitu huo bila ya wao kufahamishwa. Wakazi hawa wanasema kwamba kwa wiki kadhaa sasa miti ya kiasili ambayo wameilinda kwa miaka mingi imekuwa ikikatwa chini ya usimamizi wa maafisa wa misitu na kusafirishwa. Wanahofia kunyauka kwa visima na vyanzo vya maji wanavyotegemea kwenye msitu huo iwapo ukataji miti huo utaendelea.
Tusaidiwe sana, tujue hii nani anakata hii miti, ako na idhini na nani, nani ameamuru, inapelekwa wapi na beneficiary ni nani? Kwa sababu beneficiary kwa kwanza ni mwananchi wa hapa, lazima aelezwe. Pengine kuna katiba mpya imekuja, tueleze ni vipi inatumiwa.
Mai ni sinda, wanafunika visima na inaenda kuisha juu kata miti, juu kata miti yote. Tusaidiwe. Hata vipima inafunika miti wanakata. Miti wanakata imalizike, vipima vinaisha.
Na hatujui hiyo miti inavunwa ikipelekwa wapi. Public participation ilifanywa wapi? Kwa sababu kama wakaazi hatukuitwa mkutano wa kuambiwa kwamba miti inakatwa na kuna mahali inapelekwa.
About the community participation. It was done through Community Forest Association, where they went there 3 times, and actually they informed the community of the project which was going on.
Na taarifa.